All right, let's come back to Dar es Salaam, where much as there were few and far between, there were incidents of sporadic violence as well as complaints about the manner in which the election was being carried out here in Dar es Salaam. Ben Kitili went round the entire city for the entire day and got quite a bit of insights, especially from Ubungo and following up on Chadema's press and press statement complaining about vote stuffing as well as other electoral offenses. Let's go to that now.
Tanzanians voted Sunday in what is expected to be the tightest presidential and general elections in the East African nation's history. Voting opened at 7 a.m. local time in most of the 65,105 polling stations across the country, with the voting process moving pretty fast in many centers.
Uchaguzi wa leo tumalize salama.
Leo tunatarajia kumchagua mtu tumpendaye. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo.
But there was tension in a number of polling stations in Tanzania's commercial capital, Dar es Salaam. At Kimara Stopover polling station, the voting process was stopped due to supposed lack of ballot papers, causing some of the voters to protest along the busy Dar es Salaam-Morogoro Road.
Now, where I'm standing, this is a stopover polling station by the National Elections Commission. As you can see behind me, there's a bit of unrest there by some voters who have not been able to cast their ballots. Now, it started at around 3 hours ago, that is at around 11 a.m. in the morning, where some of the voters were able to come here. They were given the civic ward ballot papers, were given the parliamentary ballot papers, but they were told that the presidential ballot papers are not there. Incredible admission or explanation there by the official.
Kuja hapa stopover tangu saa 11. Nimeamka nyumbani, nimeacha shughuli zangu kuja kupiga kura kama haki yangu ya msingi. Lakini tumefika hapa wakaleta karatasi kwanza nusu kama karatasi 200. Tuna watu karibia 9,000 hapa. Tuna vikundi viwili, UDP na hapa stopover mjini. Lakini cha kushangaza tukasema haiwezekani sisi kupiga kura wakati karatasi hakuna za kutosha. Walisema kwamba wataenda kutuletea karatasi. Badala yake tumepata vifaru, magari ya polisi, waandishi wengi wa habari, mpaka ninavyokueleza sasa hivi ni sio ni saa ngapi? Saa 9 nafikiri, saa 10 kasoro. Hatujapiga kura, tuko hapa tuna hang.
By 4 p.m., voting had not begun at Kimara Stopover polling center.
Karatasi wanatuambia ya rais hamna, ya mbunge hamna, ya diwani hamna. Tutachaguaje haki yetu sisi? Tunaomba tume ya uchaguzi Lubuva tuone kama sisi na sisi binadamu tunataka haki yetu.
Kwanza jambo la msingi, Tume ya Taifa haitendi haki kwa mwananchi. Sababu ingeleta karatasi mapema za kutosha.
The Tanzanian electoral body, the National Elections Commission, later sought to explain the huge delay.
Tokea 2010 baadhi ya wadau walisema tusiwe tunatumia walimu au watumishi wa umma kwenda kusimamia upigaji kura, kwamba tutoe matangazo, yeyote mwenye sifa ambayo tunaona sisi zinafaa aweze kuajiriwa. Tukawaajiri katika maeneo hayo kwa niaba mkurugenzi wa halmashauri akawaambia msimamizi wa uchaguzi akaajiri hao vijana. Sasa jana usiku saa 9 wameitwa, wa kwanza wameshapewa fedha zao za zile za kutumikia, wakawa wameitwa sasa wakabidhiwe hivyo vifaa ili wavipeleke kwa Saranga pale na Kimara B pale na Kimara Stopover. Wale vijana wakasema hapana, sisi kiwango cha fedha ambacho umetutupa, na walishasaini mkataba na tume na msimamizi wa uchaguzi kwa niaba ya tume, na fedha wameshalipwa. Wakasema sisi tunataka mtupe shilingi 100,000 moja kila siku, kwa maana leo 100,000 na kesho 100,000. Tukamwambia hatuwezi kuwapa, hata kama tungeweza tuwapa sasa saa 9 usiku tutawapeni kutoka wapi? Vijana wale wakaamua kufanya vurugu. Kwa hiyo kufanya vurugu ni kwamba walivunja baadhi ya maboksi ya kupiga kura, wakapasua baadhi ya maboksi yale ya vituturi.
Voting had to be extended at that polling station, but this was fodder for Edward Lowassa's Chadema party, which is crying foul, accusing the Elections Commission of trying to rig the election. NEC maintains it was a genuine mistake. The voter in poll, with research analysts expecting well over 80% turnout, a big improvement from the 2010 elections, where there was less than 50% voter turnout. The National Elections Commission is set to begin announcing the election results Monday at 9 p.m. local time, promising to have the full official results in 3 days' time. Ben Kitili, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.